Nyuma yangu kama ambavyo mnaona, Mheshimiwa Mbunge alikuwa anafanya ziara kuongea na wananchi, lakini pia kueleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unavyotekeleza kwenye jimbo letu la Korogwe mji. Lakini wakati tutafanya ziara hiyo, tulipata maombi kutoka kwa wananchi mbalimbali kwamba gharama ya maisha imekuwa juu sana, na tunamshukuru alilipeleka kwenye mamlaka husika, hususan katika serikali yetu sikivu. Na leo kama ambavyo mnashuhudia mbele yenu, Mama Samia aliweza kulikubali ombi letu na akaweza kutuletea mahindi ya bei nafuu. Kwa hiyo siku ya leo tumeyapokea ya mahindi jumla ya tani zaidi ya tani 30 yamefika, na mahindi haya yatakuwa yanauzwa mahali hapa hapa kwa bei ya kilo moja kwa 970, na baada ya kisha kama wananchi wengine watakuwa bado hawajatosheleza, basi ataweza kuletwa mahindi mengine. Kwa hiyo nitoe ombi pia kwa watendaji waweze kuweka utaratibu mzuri katika maeneo yao, kwa maana ya vijiji na mitaa, ili wananchi wote waweze kunufaika na mahindi haya. Lakini pia hata pale ambako yatakuwa yameisha, tumeahidiwa kuwa na serikali yetu tutatoa taarifa sehemu husika ili tuweze kuongezewa mahindi mengine. Lakini pia Mheshimiwa Mbunge Dr. Alfred James Kimea pia ametoa idhini kwa maeneo mengine ya mbali kama Mahenge, kata zile ambazo ziko pembezoni, kata ya Kwamndolwa, kata ya Mgombezi, kata ya Kwamsisi, kuweze kutengeneza utaratibu. Ameweza kugharamikia gharama ya usafiri ili hao wananchi wa pembezoni waweze kupitishiwa. Kwa hiyo tumetoa sasa ombi kwa wananchi wa maeneo hayo waweze kuandaa listi ya wale watu ambao watahitaji mahindi na kwa kiasi ambacho wanahitaji waweze kupeleka kwenye ofisi zao za vijiji au za mitaa ili waweze kuzileta kwetu na sisi tuweze kutoa mahindi hapa tuweze kuwapelekea katika maeneo yao husika. Lakini jambo lingine pia, haya mahindi ni mahindi yametolewa kwa ajili ya kusaidia, sio kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo hata wale ambao wanakuja maeneo haya kuweza kununua mahindi, ni mahindi yaliyotolewa kwa ajili ya kuweza kusaidia wananchi kutokana na kupanda kidogo kwa gharama za maisha. Kwa hiyo hatutoruhusu wananchi wowote ambao wataweza kuyachukua mahindi haya kwa ajili ya biashara, isipokuwa wananchi wote ambao watakuja kuchukua mahindi haya yatakuwa yanatumika kwa ajili ya chakula peke yake na sio kwa ajili ya biashara. Tumeweka utaratibu jinsi mahindi haya yatakapokuwa yanauzwa hapa, kwa sababu sisi wenyewe pia tunafahamiana, wafanyabiashara tunawafahamu. Kwa hiyo kwa wote ambao watakuja kununua mahindi hapa, kuna watu maalum tumewaweka wa kuweza kujua. Pia Mheshimiwa Mbunge kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya tunaona utaratibu wa kuwapelekea mahindi watu wa pembezoni kwanza kabla watu wa mjini. Tukiangalia Mahenge, tukiangalia Kitifu, wapi na wapi, kwa wale watu ambao wako pembezoni mwa mji, Mheshimiwa Mbunge ameandaa usafiri maalum ambao ataweza kuwapelekea huko kwanza. Lakini baada ya hapo pia na mjini. Lakini pia tumepewa ofa kwamba hata kama mahindi yatakuwa hayajakidhi kwa maana ya uhitaji, tumeahidiwa pia kuongezewa mahindi mengine. Kwa hiyo kama tutaweza kuuza yataisha kwa haraka, basi tutaongeza mahindi mengine ili mradi wananchi wote waweze kunufaika na mahindi haya ambayo yametolewa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mji tunaweka huu utaratibu, maana kama ambavyo mnaona ndo wanashusha hapa, inahifadhiwa hapa, lakini tunategemea kati ya Alhamisi au Ijumaa. Alhamisi au Ijumaa tutaanza kuuza haya mahindi, lakini pia tutatoa taarifa ili wananchi wote waweze kuhusika, mwananchi yote asijione kwamba yeye hajapata taarifa au hivi na hivi na hivi. Lakini mwisho kabisa, kama ambavyo nilisema mwanzo, ni kwa unyenyekevu mkubwa sana tunatumia hii fursa kwa niaba ya Mheshimiwa Mbunge, kama ambavyo tunaelewa kwamba bunge la vikao vya kamati ya bunge vimeanza Dodoma. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge naye yuko Dodoma, ametoka jana. Kwa hiyo hayupo, lakini kwa nafasi ya pekee kabisa tunapenda kumshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Yaani ni changamoto ambayo tumempelekea ndani ya muda mfupi na yeye kwa ufasaha mkubwa ameweza kutujibu, na kama ambavyo mnaona matokeo haya nyuma yangu. Lakini pia ofisi ya mkuu wa wilaya Mheshimiwa DC Jokate pia ametuunga mkono kwa kiasi kikubwa. Katibu tawala dada yangu Raheli ametuunga mkono kwa kiasi kikubwa kuhakikisha haya mahindi yanafika hapa na wananchi wanaweza kunufaika. Kwa hiyo kwa kipekee kabisa niweze kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wetu mahiri ambao ni wasikivu na wanathamini uhitaji wa wananchi. Kwa hiyo tupende kutoa shukrani za dhati, lakini pia tuwaase pia na wananchi wengine ambao tutaenda kunufaika na mahindi haya tuweze kununua, lakini pia tukijua sio sisi pekee yetu, na wengine pia waweze kunufaika na haya mahindi. Kwa hiyo nawashukuru sana na wote tuweze kuhusika, lakini pia watendaji waweze kwa utaratibu mzuri ili kila mmoja aweze kunufaika na mahindi haya ya bei nafuu. Ndio, nashukuru.